Na vikosi vya ulinzi vya Kenya vimeanza shughuli ya kuhakikisha chakula cha msaada na bidhaa vinasambazwa kwa waathiriwa wa mafuriko kote nchini. Wakati huo huo, shule ya upili ya wasichana ya St. Elizabeth-Morpus katika kaunti ya Pokot Magharibi imepongezwa kwa utendakazi bora inayotekeleza. Habari hii mtazamaji na nyingine ni kwenye mseto wa magatuzi.
Akizungumza katika eneo la Huruma, kaunti ya Nairobi, Meja Jenerali wa vikosi vya ulinzi vya Kenya John Koima alisema msaada huo ulitokana na ushirikiano na wadau wengine. Zaidi ya familia 800 katika eneo hilo zimenufaika kutokana na mpango huo.
Is sort of map due to the ongoing floods. And then we do queue those resources to the most needy. And in partnership with Pankaj Shah, today we are here to distribute this relief assistance.
And all these people are those who have been displaced from the riverine areas. They're all going to get a food hamper which has been kindly donated by Hope for Smile. KDF is a great partner for the people of Kenya, and they respect us and they do their work with a lot of dignity.
Wakati huo huo, shule ya upili ya wasichana ya St. Elizabeth-Morpus katika kaunti ya Pokot Magharibi imepongezwa kwa utendakazi, kando na kuwa kituo cha kuwaokoa wasichana waliotoroka ndoa za mapema na ukeketaji. Shule hiyo inaongoza shule zingine katika kampeni ya uhifadhi wa mazingira.
We are so grateful for the partnership that we've had with the Ministry of Education, the Teacher Service Commission, and the County Commissioner's Office, the administration, for the support that they've given us, and also the Ministry of Environment and Natural Resources. Being a dry area, we get the soil from Kamatira Forest, and the Ministry of Forestry has been so supportive to ensure that schools get the right soil to raise the seedlings.
Kiripotia Darubini Wikendi, mie ni Alvin Kaunda.